Kweli ni mengi sana hayajatendeka, na hayajatendeka sababu ilikuwa kwa manifesto ya serikali na wakasema watatimiza hii na ile na ile. Machache ndiyo yametimika. Niulize, sababu bado wako na muda, warudi kwa katiba, kwa manifesto yao, warudi kwa katiba, waelewe ya kwamba yule mwenye amempatia kazi ni huyu mwananchi wa kawaida, na kwa hivyo yale ambayo mlikuja mkawaahidi, tafadhali muyatimize. Bado mko na muda mkiwa kama serikali.
Mambo ya IEBC.
IEBC nayo tuseme imekawia sana bila kuwa imeundwa. Hakuna chairman, hakuna mwenyekiti, hakuna commissioners. Na niseme kuna yale mambo inasemekana watu wameenda kotini. Si tuko hatarini sana kama IEBC haitakuwa constituted tukielekea 2027. Na sana sana kuna watu ambao hawana wakilishi wamefariki pale, na sasa hakuna mambo ya kufanya by election kwa haya makao, nikikumbuka Lamu na kwingine ambao watu wameaga, representatives wameaga. Lakini muhimu sana ni mambo ya boundaries review. Katiba ilionelea kwamba miaka 8 na isipite miaka 12. Ni vizuri IEBC kama imeundwa vizuri iangalie, ndio tuangalie boundaries kama itakuwa reviewed. Hiyo nayo ni kazi ambayo bado imebaki haijafanyika, na sana sana tukienda pale 2027 tutakuwa tuko na shida kidogo kama IEBC haijaundwa.
Mambo ya viongozi kuongelesha wananchi vibaya ama hasira.
Sasa hasira nayo, unajua hata kama ni mimi na wewe, hasira tukigombana mimi na wewe haiwezi kulete faida. Kwa hivyo ni vizuri viongozi nao wajue hao ambao wanaongea, wananchi ni kama wana give up, wamekasirika, wameona mambo haiendi vile walikuwa wameahidiwa. Kwa hivyo ukiwa wewe ndio kiongozi, nafikiri ni wewe utakuja hapa chini umkaribie mwananchi wa kawaida, mzungumze, muelewane nini haikuenda vizuri na ni sababu gani haikuenda vizuri na utarekebisha kwa vipi. Hiyo ndio kazi ya kiongozi.